Ilivyo kawaida, leo tumekutana tena hapa hapa kijiweni. Sababu ni moja tu, bila shaka utakuwa unanielewa na utakuwa umenipata. Call me my name Tembo Kojini, mtangazaji wa kupendwa. Leo mada mezani ni mada moja tu, ni sababu gani inapelekea mpaka wanafunzi wanachelewa mashuleni? Imekuwa ni source kubwa sana mashuleni, kila unapopita lazima utakuta wanafunzi wanakanyagwa, wanafunzi wanapigwa na walimu. Sababu ni moja tu, ipi njia ya kutatua wanafunzi kuwahi mashuleni? So leo tupo na kijana wetu hapa, atajitambulisha majina yake yote matatu, then tupate ripoti yake kuhusiana na wanafunzi jinsi wanavyochelewa mashuleni. Vipi ndugu yangu?
Safi, nakuaje?
Safi kabisa. Kwa majina unaitwa nani?
Ah, mimi naitwa Time Magendo.
Time Magendo. E bwana, kama ulivyosikia mada ipo mezani hapa, ni sababu gani ambayo inapelekea mpaka wanafunzi wanachelewa mashuleni? Wewe kama wewe unapokea vipi taarifa wanafunzi kuchelewa mashuleni? Nadhani sababu ni ipi?
Ah, sababu ni ipo. Sababu kuu kwanza, konda pekee anaokaa mlangoni tatizo, sababu kama ni konda ni mwenyewe ni kama mzazi, au sio?
Ndio, Ndio,
Najikuta mimi nikaanza nikawa konda kwenye gari, lakini mimi nina watoto nao wako shule wanasoma.
ndio, Ndio,
Unapokuta konda kama mimi namfanyia ubaya labda mtoto wa mwenzangu, kusema ah, gari imejaa, kumbe ndani hamna hata mwanafunzi.
ndio,
Basi na mwanangu mimi anafanyiwa hivyo hivyo, lakini kwamba mimi nataka sisi wenyewe ili swala tulivalie tulifanyie kazi, kwamba mimi nikiwa nimekaa kwenye kiti, konda anamwacha mwanafunzi alafu mimi namwangalia, Inakuwa hatujengi.
ndio. Hivi unadhani kwamba makonda wanabeba source kubwa sana wanafunzi kuchelewa mashuleni?
Yeah.
Kwa sababu gani unasema hivyo? Kwa sababu kuna wanafunzi wanaotembea kwa miguu, inafika hatua mwanafunzi anafika saa 3, yeye na shule, shule hii hapa, nyumba hii hapa, lakini mwanafunzi anafika shule saa 3. Pia wewe unamwongelea kuhusu ukonda?
Hapana, tunaongelea asilimia kubwa. Tusiangalie watu wadogo ambao wanaochelewa, tunaangalia asilimia ile kubwa wanaofanyisha wanafunzi kuchelewa, kwa sababu mimi nafanya kazi huku maeneo ya Sinza na hilo tatizo wanaliona sana, kwa sababu mimi natokea Mbagala.
Ndio, Ndio,
Unakuta kila stendi wanafunzi hivi kibao, lakini konda akifika pale akipakia kazidi mmoja, nakwambia huyu na 200 kamili. Sasa unakuta mwanafunzi mwingine nyumbani anapewa buku asubuhi, hivyo hiyo change anaenda kuitafuta wapi?
Ndio,
Lakini konda aliangalia hilo, yeye angalia huyu na 200 kamili, kama huna 200 kamili achia gari. Unafika sehemu nyingine apakii kabisa wanafunzi na sehemu ya watu kusimama ipo.
Naam, ila ndugu yangu, kwa ninavyofuatilia mimi au kwa uelewa wangu mimi, kuna siku nimesha kushuhudia kuna mtafaruku kati ya konda na mwanafunzi, si ndio? Na pia kama unavyosema kwamba konda ni binadamu, si ndio? Sasa ule mtafaruku, maanake wanafunzi waga wanaleta conflict kubwa sana wakishapanda kwenye magari. Hivi huoni kwamba ule mzozo kwenye magari ndio inapelekea mpaka makonda kuwakataa wanafunzi? Sio wanafunzi ndio wanasababisha wenyewe kuchelewa?
Hapana, mimi nawatetea sana wanafunzi kwa sababu mimi mwenyewe nimesoma.
Ndio.
Ukiona mpaka mwanafunzi analeta mzozo na konda, basi kuna kitu konda kaongea kibaya, lakini mwanafunzi anakuwaga special peke yake ipo kutaka usafiri kwenda shule, kwa sababu ikiwa kama wewe konda unaambia mwanafunzi ingia ndani ya gari, hauwezi kukuta kelele, ila kuna maneno tayari unaambia mwanafunzi uwe na 200 kamili, kama una 200 kamili ukinipa buku sirudishi change.
Ndio,
Kama mwanafunzi anakuelewaje? Lazima panic.
Lazima panic.
Lakini kama unatumia lugha nzuri kumweleza mwanafunzi, hakuna mwanafunzi anaweza kupanic.
Sawa kabisa, kama nimekuelewa. So unatumia njia gani ili kuwatetea wanafunzi kwa mashuleni, au utatumia njia gani kufanya tofauti na makondakta au tofauti na wewe yoyote ili wafike mashuleni kwa wakati?
Yaani hapo sasa tusudi kwa wanafunzi, turudi kwenye upande wa serikali, tuangalie sana kwa jicho la pili.
Ndio,
Unajua elimu ndio inafanyisha nchi yetu kupanuka.
Ndio.
Kwa hiyo kama hatuwezi kuibeba elimu, basi hata nchi yetu tutakuwa tunaishi kwa wasiwasi sana.
Hivi unapata ile mabasi ya njano yale?
Nayapata.
Hivi kuna private na government, si ndio?
Yeah.
Hivi kuna uwezekano wa yale magari special kuwapeleka kwenye shule za serikali?
100%.
Kwa sababu gani unasema hivyo?
Serikali inaweza ikiamua, serikali ikiamua inaweza. Kwa nini private wanaweza? Hivi ushamwona mwanafunzi wa private yupo anasubiria daladala?
Hapana.
Kwa sababu gani? Wamejiwekeza kwenye elimu kwamba kuona mwanafunzi afike kwa wakati, ili changamoto ya elimu tuitatue kwa haraka, lazima tuwatafutie usafiri. Hata serikali inaweza. Mbona maaskari sijui kina nani hawa wana magari yao ya kupelekewa kazini, na serikali wanaweza, kwa nini washindwe?
Ndio, ndio.
Kila shule yakipatikana mabasi mawili, kwa hiyo unaona hii kero wanafunzi itakuwepo.
Sawa, nimekuelewa. So Kijana amebezi sana kwa wanafunzi, bado sijajua ni solution gani ambayo itapelekea wanafunzi hawa kuwahi mashuleni. So mimi naomba tuishie hapa, tukutane kwenye next kipindi bwana. Kama tulivyomsikia ndugu Timi hapa kwenye upande wa wanafunzi. Call me my name Tembo Ujini, mtangazaji.